Mi niliwaambia hata jana PSG sisi sio milima. Ya, tutakutana tu na siku ya jana nadhani FC Bayern Munich kuna vitu viwili hadi vitatu nadhani hata mwalimu after game alivizungumzia kwamba bado matumizi ya nafasi ya kuwa katika nyakati nzuri zaidi, lakini pia kitu kingine ni pamoja na quality ya mpinzani hasa kiulinzi. Alikuwa kidogo ameweka kufuli ambalo kwake ilikuwa ni ngumu sana hasa kwa wachezaji. Hata ukiangalia bao la Harry Kane ilikuwa ni bao la juhudi binafsi, turn nzuri, receiving nzuri, wakati usahihi, space gani aliyokuwepo. So nadhani hatua aliyofikia mwalimu kama Vincent Kompany msimu wake wa pili na FC Bayern ana la kujifunza finali.
Mwalimu wa Bayern Munich kukosa kombe hili la UEFA Champions League linaweza likamletea shida?
Hapana, sioni kama itamletea shida kwa sababu tayari ana Bundesliga mkononi. DFB Pokal tayari ni mwana finalisti pia, na alikuwa anapambania tu hii pia kuwa kama finalisti kuingia katika fainali, lakini basi ndio hivyo, matokeo hayajaenda upande wa FC Bayern, so nadhani kuna la kujipanga mwalimu pia sehemu ya kurekebisha nadhani ameshaiona, sehemu ya kiulinzi imekuwa na makosa mengi sana. So kwangu mimi nategemea mwalimu yeye mwenyewe lazima ataiandaa timu tofauti zaidi msimu ujao.
Wanakwenda kukutana PSG anakwenda kukutana na Arsenal. Miongoni mwa mechi ambazo pia watu wanaangalia katika namna ya uchezaji wa timu hizi mbili. Nini kinaweza kutokea?
Ni game ngumu sana. Zinaenda kukutana timu nzuri sana kwenye safu nzima ya ulinzi, lakini pia kwenye safu nzima pia ya ushambuliaji. Utofauti tu ni namna gani wanatengeneza picha za nyakati zao za uwanjani. Sexy football plus total football ndio vitu ambavyo tunaenda kuviangalia kwenye siku ya fainali. Nadhani pia ni kama game tu ya KMC dhidi ya Young Africans, bado matumizi ya nafasi, lakini pia quality ya mchezaji mmoja mmoja ilikuwa ni moja kati ya sababu kubwa sana jana kwa Simba Sports Club. Angalia quality na juu ambazo Simba walikuwa wakipambana nazo kadri ambavyo muda hivyo ulikuwa unazidi unakwenda, center backs wake ambapo wanazidi kufanya zile overload nyingi zaidi katika eneo la katikati, yani in case kuongeza sana tension katika eneo la ushambuliaji. Ndilo eneo mama ambalo limempa zaidi sana uimara mtu kama Mpanzu kwa siku ya jana. Nadhani pia trio ya Mpanzu na Chama game ya pili mfululizo wanatengeneza bao na assist the same way Game ya tatu, yes, wanatengeneza the same scenario kama walivyofanya katika michezo mingine.
Game ya tatu.
So nategemea pia kusema kwamba mwalimu wa JKT Tanzania Ahmad Ali nadhani kuna la kujifunza zaidi, kama ambavyo sisi tulivyozidi kuliongelea suala hili la kwanza, viwango bado na madaraja ya timu hizi mbili zinazidi kuweka utofauti wa hizi mizani.